Mbali na agizo hilo la mkuu wa mkoa kwa kamati, pia ameagiza visima hivyo kuwa wazi kwa watu wote na kwamba serikali ya mkoa italipia bili ya umeme na huduma nyingine za matengenezo kwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani kilichobakia hadi kumalizika kwa sikukuu ya Eid el-Fitri.
Na pia tunasema kwamba kuanzia leo mpaka sikukuu ya 4, mimi Mheshimiwa DC, mbunge na mwakilishi, tutatoa pesa za umeme, mutumie maji bure.
Wasimamizi wa visima hivyo walivyodai kukabidhiwa na aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo na mwakilishi waliopita wa chama cha CUF ambao ndio waliofadhili ujenzi wa visima hivyo, wamekanusha kuwepo kwa ubaguzi licha ya wakazi wa maeneo hayo kulalamikia.
Tatu iliyopita wanakuja lalamika leo.
Ama hapo sasa sijui nini kimeingia, sijui nini kilichoingia ndani ya siku 4 hizi, lakini si bado hichi kisima kipo zamani.
Wewe umekabidhiwa lini huu mradi? Zamani ndo lini kwa wewe?
Hii haipungui kama miaka 4 sasa.
Kama miaka 4.
Baadhi ya wakazi wa Mtopepo na Welezo wakaelezea kufarijika na hatua iliyochukuliwa na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi na kueleza kuwa ni kitendo cha kijasiri kilichofanywa kwa maslahi ya wananchi.
Mwenyezi Mungu hamfichi mnafiki. Upo kutokana kwa sisi tulipoweka hichi kitu chetu ilikuwa yeye hata mashauri hakutupa. Hata jamani fanyeni hivi, ekeni hivi, hata siku moja hakutupa hata maarifa. Lakini leo tukashangaa mwenzetu tukatukalia juu. Sasa mpaka tunaogopa hapa kuja kuchota maji. Lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu ajalie kisima kiende kwa mtu yoyote, lakini humo kisikae tena. Watafute biashara zao wafanye.
Namshukuru kwanza mkuu wa mkoa kwa kufika hapa leo kuja kuliondoa suala hili, lakini pia namshukuru kwa kuja kulisuluhisha suala hili ili kuondoa utata uliopo wa maji katika shehia hii ya Mtopepo.
Huduma ya maji katika maeneo hayo imekuwa ikilalamikiwa kwa kuendeshwa kwa misingi ya kisiasa kwa muda mrefu, ambapo wana CCM wamedai kukoseshwa huduma hiyo wakati wote. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.